Kocha Zuberi Mkalaboko, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kocha Zuberi, Azam wamefanikiwa kuchukua alama 4 kwa wekundu wa Msimbazi katika msimu huu, yani ile mechi ya mkondo wa kwanza na ya mkondo wa pili ambayo ni jana wametoa suluhu. Simba kwa Azam wamekwama wapi?
Simba msimu huu ni bodaboda bila elementi. Umekuwa ni msimu ambao tunaweza kusema Simba mbovu kuliko mwaka jana kwa takwimu, lakini kwa takwimu na takwimu ndio zinazofasiri general play ya team. Mpaka sasa ukienda kwenye takwimu wao wamekuwa wako chini ya alama moja kunasibisha na msimu uliopita baada ya kumaliza ligi nzima. Safari kuna michezo sasa hivi wanapoteza alama 13. Msimu mzima walikuwa wamepoteza alama 12, lakini msimu mzima uliopita mpaka muda kama huu timu yao idadi ya mabao ilikuwa ni mengi sana ukinasibisha na msimu huu. Sasa hiyo ndio sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba ni bodaboda bila element, hofu ya ajali akidondoka kaisha. Kwa nini? Kwa namna msimu ulivyo. Lakini tumekuwa tukiona wamekuwa wamepata baadhi ya wachezaji wazuri. Mimi nilikuwa ni muumini mzuri wa kusema Simba wamebahatika kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji wazuri, lakini bado kupata timu nzuri sasa kwamba shughuli imeisha, bado kwa sababu ya namna ambavyo timu tunaiona. Kwa mfano nani asiyejua kwamba ukitazama Simba hususan mchezo wa jana unagundua kabisa shida ipo kwenye eneo la mwisho, namna ambavyo timu inatengeneza mashambulizi, shida ipo kwenye eneo la mwisho. Tutazungumza incident ya penalty, fine, ilikuwa penalty kweli, lakini eneo la mwisho ni kumpa mtu mwenye kigugumizi atuanzishie wimbo mgumu.
Wimbo mgumu, mtu mwenye kigugumizi ndo atuanzishe.
Kigugumizi atuanzishie wimbo mgumu inakuwa ni ngumu sana. Sasa ile ndio tabu ambayo inaonekana. Wakati mwingine mtu kigugumizi anaweza kutuanzishia wimbo tukaimba, lakini mtu mwenye kigugumizi aanzishe wimbo mgumu ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba. Lakini hiyo ndio eneo ambalo bila shaka kama msimu ujao wataliangalia, kwa sababu sasa hivi hakuna usajili tena, wakaliangalia wakaboresha, na baadhi ya wachezaji wengine muhimu kwenye nafasi wakaboresha, pengine tunaweza tukaona haya mapungufu yakaonekana. Lakini kiukweli msimu huu kinachowakwamisha Simba ni safu ya ushambuliaji. Hiyo haihitaji mjadala, ni jambo la wazi, na hili ubingwa wao ndio utaangukia hapa, na huenda ubingwa wao ukakwamia kwenye hilo eneo la safu ya ushambuliaji. Kuna incidents za makosa ambayo mara nyingi mimi nimesema makosa yanaonekana kwenye maeneo yote ya waamuzi wetu, lakini eneo la ushambuliaji ni bodaboda bila elementi, hofu ya ajali, asidondoke. Unaona hii ni shida, ndicho ambacho kinaonekana kwenye timu. Na hata ukitazama mchezo wa jana, wakitengeneza zile nafasi hazimaliziki zikatumika vizuri, na timu inatengeneza nafasi, umbo la kutengeneza nafasi linakuwa gumu kwa sababu aina ya mshambuliaji anayekaa mbele pale bado akupi hiyo flow ya timu kutengeneza nafasi kwa wepesi. Lakini ule wepesi wa kufanya mshambuliaji afunge nao mgumu. Kuna watu wanaweza kusema atengeneze nafasi nyingi, lakini ile umbo la mwisho kwenye safu ya ushambuliaji halitengenezi pressure kwa wapinzani. Kwa hivyo inaifanya timu ipate tabu. Kwa mfano Simba ukimbana Anicet na Libasse tu uwafanye wachezee watokee mbali. Azam walichowini jana ni Anicet na Libasse kuwabana watokee mbali, hasa baada ya majaribio mawili yaliyopiga Anicet na yale yaliyopiga Libasse, kuwabana tu watokee mbali. Manake Simba Anicet na Libasse ni mdomo wa mamba na spoku, ndio mashambulizi yao, wanataka kukutanua ili waingize spoku yao. Sasa ukiwabana mdomo wa mamba na spoku wanafeli. Sasa kwa kuwa wao wanatumia ile mdomo wa mamba na spoku, ukiwabana ile width attack ndio nguvu zao ziliko. Manake timu hapa hakuna mtu ambaye atakufanya deep side movement. Akaja ndani akasaidia timu kucheza, akashape safu ya ushambuliaji, akalazimisha sasa wampitishie ndani mipira. Hicho ndio kitu ambacho naona kinawapa wao ugumu, na ndio kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo jana. Lakini preparation, ukienda kwenye build up yao nzuri, creation yao nzuri, finishing kule kunakuwa kuna shida kwa sababu ya kukosa mchezaji ambaye anaweza kuitengenezea timu shape. Kwa sababu wao kushambulia, nilikuwa nasema mara nyingi ni kama kwenda kwenye andaki kutafuta sindano bila tochi. Ndio Simba ambavyo inashambulia.
Lakini tunaona Clatous Chota Chama alifanyiwa substitution. Pengine kocha, kwa upande wa Clatous Chota Chama jana ilikuwa siku nzuri kwake kiwanjani?
Hapana, Simba walipata mechi ngumu sana na Azam kipindi cha kwanza. Azam walikuwa na watu ambao wanaficha sana nafasi, wanawalazimu Simba sasa kutoka kuchezesha timu waanze kuhangaika kutafuta mpira kiwanjani. Moja kitu ambacho alifanikiwa coach Florent Ibenge kipindi cha kwanza ni full pitch pressing. Aliwaacha Simba dakika 15 baada ya kubaini kwamba hawa wanataka kucheza floor wawe free, manake waanze kushambulia kutokea nyuma, acha tuanze kufanyia full pitch pressing. Walivyoanza kunyang'anywa kutoka juu, mipango ikawa imekufa. Simba wote wakawa wamekalishwa kwenye korido, alafu milango imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu tukianzia build up wananyang'anywa, kuja kwenye midfield wamejaa Azam, Vya kutosha. Akaminko sasa akawa ameachwa kama anakimbiwa, sio kwamba anakimbiwa, tayari flow ya timu ilikuwa juu, wote wanakuja kunyang'anya haraka, wanaanza kucheza. Kwa hiyo mtu kama Chama Clatous ambaye wakati mwingine tunampenda ufundi wake uonekane timu inapokuwa kwenye umiliki mkubwa sana wa mpira, hatukumuona kwa kiwango kubwa, lakini hakucheza kwa ubaya sana. Lakini kwa substitution ambayo alifanya kocha wa Azam Ibenge na substitution alivyofanya Sibaka, naona kabisa Ibenge ni kama aliamua kuwapa Simba mechi nyepesi. Mabadiliko ya Ibenge ilikuwa ni kuwapa Simba mechi nyepesi kwa sababu kumdoa Idi Nado na ule bwana mdogo nani, acha Faisal baadaye, na ule bwana mdogo mwingine nani jani, ule bwana alikuwa amemuondoa, alikuwa anacheza kushoto. Unaona timu ikawa sasa haiwezi kupandisha tena mashambulizi kwa kasi, kwa sababu Nado alikuwa anaongeza ubunifu. Ile mechi ilikuwa ni mechi ambayo tunasema ilikuwa inachezwa ni compact game. Sasa inahitaji watu ambao wana ubunifu katika kucheza. Nado ana kasi na ubunifu. Kama mpira anaweza akafly, akaenda akajaribu kuwa industrious kutafuta nafasi. Bahati mbaya akamuiza yule bwana mdogo Hassan Mzee, si yule bwana mdogo ni mzuri akimbie kwenye nafasi. Mechi ilikuwa haitoi nafasi. Kwa unaona Ibenge ni kama aliamua kuwapa Simba mechi nyepesi. Unaona Simba substitution zao kuingia Neo Mahema mzuri kupandisha timu vizuri. Wao wakarudi kwenye mchezo, wakaanza kutengeneza nafasi na kuflow kama kawaida. Na pengine yasingekuwa yale makosa ya waamuzi, tungekuwa tunazungumza kitu kingine kwa Simba jana. Pengine wangepata alama tatu kwa wepesi kabisa. Lakini kiukweli Ibenge aliamua kuwapa Simba mechi nyepesi kwa mabadiliko aliyoyafanya. Maana yake akairudisha timu chini baada ya kuipandisha juu. Lakini ndio football wakati mwingine. Tazama mpango nakata, ndicho kitu ambacho nilikiona kwa Ibenge. Ni kama aliamua sasa yeye mwenyewe ana mafua akajiziba pua alafu akajifunika blanketi. Sasa inategemea nini? Maana yake usikohoe, usifanyaje na pumzi ukate. Kwa hiyo aliamua kuipa Simba mechi nyepesi. Kipindi cha pili.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu striker ama mshambuliaji wa Simba Sports Club. Tunajua yupo pale Selemani Mwalimu. Pengine Selemani Mwalimu kwa mechi ambazo umemtizama unaona anatosha ama bado hatosha ama kuna kitu akiongeza?
Selemani ni mshambuliaji mzuri lakini hajawa bora kuisaidia Simba. Mshambuliaji mzuri Sele, ila hajawa bora kuisaidia Simba ili waweze kupata ubora ambao kila mmoja anatamani kuona, kwa sababu staili yake ya kucheza ni mshambuliaji ambaye anaonekana anaweza sana kuunganisha timu kucheza, lakini eneo la mwisho lile kulitengenezea shape ya kumalizia mashambulizi sio nzuri sana. Lakini pia uwezo wake wa kuwa na kila touch haupo katika kiwango kikubwa. Sasa ile sio goal scoring machine, kwa sababu Simba wanahitaji goal scoring machine, mtu ambaye anaweza kawa anawafungia mabao. Hiyo ndio mapungufu ambayo nayaona kwa Selemani Mwalimu hususan na Simba.
Kugawana alama moja kwa Azam Football Club pamoja na Simba ni faida kwa Young Africans.
Faida kwa Young Africans kama wataendelea kuwa na mwendelezo wa kushinda. Yanga watanufaika na matokeo ya jana wakiendelea kuwa bora. Waendelee kushinda mechi zao itawapa faida. Lakini kama wanakuwa jana vile alafu kesho unasare unafungwa, maana yake inaweza kaleta ugumu sasa huko mbeleni. Lakini kiukweli taswira inaonekana wepesi kwa Yanga nao kama wataendelea kuwa bora kwenye michezo inayofuata.
Lakini Young Africans nadhani kocha umewatizama dhidi ya Tanzania Prisons. Pengine kuna mabadiliko baada ya kuingia Mwari ama nini ambacho umekiona wewe? Maana ushindi kwa Young Africans umekuwa ni ushindi wa mabao mengi. Young Africans ile tuliokuwa tumeizoea tumeiona pale KMC.
Young Africans ya Mwalimu ni dagaa mchele na pilipili ya mbilimbi, wamechangamka. Wamechangamka. Kwa mfano ukiangalia mechi ya jana, kuna kitu nimeangalia tabia za shauku ya mapambano imeongezeka kwenye timu. Unaona uwezo wa wachezaji kukimbia kilomita nyingi bila mpira umeongezeka kwenye timu. Hali ya kutaka kuonyesha kitu tofauti imeongezeka kwenye timu. Tanzania Prisons walikalishwa kwenye kigoda juzi. Alikuwa ni Kungwi ambaye amekalishwa kwenye kigoda na Mwali, hana uhuru. Walifanywa kila kitu cha msingi na Young Africans, kwa maana kwamba walikuwa wapi uhuru, sio kwa sababu Tanzania Prisons, hapana, walibanwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekitazama kwa Young Africans ni ile splitting ability, uwezo wa wachezaji kutaka mpira na uwezo wa kurudi kwenye nafasi wanazopoteza, kitu ambacho mara nyingi tulikuwa tunakisema kilipotea, lakini uwezo wa timu kucheza kwenye kila nafasi wakiwa wanafuatana, makosa yamepungua. Tanzania Prisons walijitahidi tu kujizuia vizuri kipindi cha kwanza, lakini kwenye flow ya game yote walikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu Yanga walicheza katika ubora pekee. Kwa kuna kitu nikiona kimebadilika, lakini siwezi kukitathmini kwenye mechi moja ya pekee ya Tanzania Prisons. Natamani kuona pia mchezo mwingine ujao dhidi ya Pamba, quality itakuwa katika muktadha upi. Lakini kiukweli mabadiliko ya timu yao na pressing walioifanya juzi, na ukumbuke bado wamecheza katika kiwango hicho wakiwa hawana wachezaji muhimu pia kwenye kikosi. Kwa uone kabisa ukubwa ambao wamekuwa nao kwenye mechi.
Kocha, lakini turudi kwenye mchezo wa jana wa Azam pamoja na Simba Sports Club. Kuna matukio mengine ambayo hatujapata kuyazungumzia, kama kuna tukio la kushika kwa mkono, nadhani ulilishuhudia pia. Pengine tafsiri yako ni ipi kwenye tukio lile, ukatuambia kocha.
Hili ni penalty. Penalty na ile ya Libasse ni penalty.
Zote ni penalty.
Jana Arajiga alikuwa kama muasi. Uchezeshaji wa Arajiga jana alikuwa kama muasi ambaye msimamo wake ni mapinduzi tu ya serikali, kama alikuja kufanya mapinduzi dhidi ya Simba. Arajiga alikuwa kama muasi. Ni wazi kabisa Arajiga alikuwa muasi dhidi ya Simba. Hana lolote zaidi ya kuwa marifikisha ajenda yangu. Kwa nini? Kwa namna ambavyo makosa yalionekana. Lakini tumekuwa tukisema na kusisitiza makosa yetu ya waamuzi sasa sio waamuzi, ni watu ambao wanatutengenezea waamuzi. Nchi inatengeneza waamuzi dhaifu, ndio tunavuna mavuno ya waamuzi dhaifu hawa kina Arajiga na wenzao hao. Sasa mchezo jana leo ni uasi. Hauna huruma, waache Simba walie mpaka asubuhi. Lakini uasi huu wametoka kufanya mechi ya Coastal Union vile vile. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuvuna matunda ya uasi kwenye mpira wetu. Tumetengeneza waamuzi wabovu wanatufurahisha tukishinda. Lakini mechi ambayo akikufanyia ubaya unageuza macho juu, mundu juu, hasira, una panic. Leo Arajiga tuelekea kuna mechi ya Coastal wamenyimwa penalty wale na Simba. Mechi ya Singida kwa kuwa mechi iliisha mtu kapata alama 3. Sasa mechi ya Singida ni tofauti gani na dabi ambao Simba pia nao walinyimwa goli? Mechi ya jana Azam wamenyimwa offside 3 wanakataliwa. Waamuzi wetu ni waasi. Dhamira yao kama kupindua serikali. Kwa hiyo uelezi kitu. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho nakiona. Lakini mkakati ni upi? Lazima turudi kwa TFF. Wamefeli. Kumbe hawa waamuzi tiba yao sio adhabu.
TFF wamefeli.
Hawa waamuzi wekezeni kutuandalia waamuzi bora. Kama kweli mtakuwa mnasimama mnadhani kutoa adhabu ni kuwasaidia waamuzi, waamuzi ni wenye matatizo tayari. Huyu ni mgonjwa wa kifafa alafu unampa pikipiki aendeshe. Unapata wakati mgumu. Waamuzi wetu ni mgonjwa wa kifafa alafu unampa pikipiki aendeshe. Sasa akikimpanda ndio tabu ambayo tunaiona. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha kukiangalia na kurekebisha kwa waamuzi wetu na quality ambayo wako nayo.
Uongozi wa klabu ya Singida ulitoa taarifa kwa umma, pengine kocha ushaipitia taarifa yao?
Taarifa Singida nimepitia, na Singida walipofikia wala tusiwalaumu. Singida ni mgonjwa wa TB kwenda kumkalisha kwenye mashine ya shisha. Timu imeshaharibika, mwenendo wao haueleweki tangu mwanzo. Nilikuwa najiuliza quality ya kocha, wachezaji, lakini hii timu kama ina plan, unawezaje kuja na kocha msimu haraka umemwachia kaenda timu ya taifa haraka? Maana timu haina mipango. Yaani Singida ni mgonjwa wa shisha kumkalisha kwenye, yani mgonjwa wa TB kumkalisha kwenye mashine ya shisha. Wao wenyewe wanajaribia mipango yao afu wanataka kulaumu watu. Kwa hivyo huwezi kulaumu. Walichokifanya kama wanadhani ni sawa, wamechelewa. Wameanza msimu vizuri wana Miguel, wameanza msimu vizuri, wamewekeza kwa wachezaji, wameanza msimu vizuri. Unakuwa na timu haina mpango msimu ujao. Sasa unakuwaje mshindani? Kwa hawa wala wasitusumbue. Kama nilivyosema, Singida ndicho nilichokueleza. Hauhitaji mjadala mkubwa. Hawa ni mtu wa TB anaenda kukaa kwenye mashine ya shisha. Anachofuata kitu gani? Kwa hiyo ni mavuno ya mipango yao wao wenyewe. Tusubiri tuone wataenda kufanya nini. Sababu hata ukiwakata watu mishahara, wewe tangu unafanya nao kazi, ndio unawapa kazi katika viwango gani? Timu hii haichezi vizuri tangu imekuja na ule kocha wao, hawachezi vizuri kabisa. Mimi mpaka nikahoji, hii ina DT. Ina mkurugenzi wa ufundi. Kweli hawa wanakaa kwenye vikao hawa na mkurugenzi wa ufundi hawa? Mbona timu imegeuka kama bonanza? Singida msimu huu sio ile. Timu haijulikani inachezaje. Na uone sasa wewe mtu kabisa unaona kabisa unatembea bila kichwa, alafu unaoji ukianguka.
Kichwa una.
Na kichwa huna. Kwa hivyo ni kitu ambacho wamefanya maamuzi sawa, lakini mpaka maamuzi yao wanafanya walikuwa wapi? Timu imeanza vibaya tangu mabadiliko ya kocha, timu haina shape. Kocha kacheza mechi nyingi, timu haibadiliki. Kwa hiyo tatizo ambalo wamelitengeneza wao wenyewe Singida Black Stars.
Shukrani kocha.
Asante sana.